Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni wakati mwingine ambako tunatupia macho yale yanayojiri katika kombe la dunia huko Urusi, siku ambayo dunia ikitizama Ujerumani iliondoshwa katika hatua za makundi, ikiwa ni historia ambayo imeandikwa kwa mara ya kwanza. Kumbuka Ujerumani kwa mara ya mwisho kuondolewa katika hatua hii ilikuwa ni mnamo mwaka 1938, lakini safari hii wameangukia pua na mapema huko Urusi. Ni matukio ambayo yamekuwa gumzo sio tu Ujerumani kwenyewe, Urusi, hata barani Afrika, tuseme duniani kote, kwa sababu hawa ni magwiji. Mwenzangu hapa Chazi, bila shaka umefuatilia kwa karibu sana, Ujerumani imetoa kiroja cha mambo katika fainali kuondoka mapema sana.
Yeah. Kama alivyosema George, mara ya mwisho Ujerumani kujiondoa katika kuondoka katika hatua ya makundi ya kombe la dunia ilikuwa ni mwaka 1938. Ni takribani inakwenda sasa miaka 100 na ni karne sasa.
Karne hii,
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeshtua na kitu ambacho cha kushangaza, na kwa aina ya mchezo ambao Ujerumani wamekuwa nao kwenye kombe la dunia safari hii na aina ya kikosi ambacho wamekuwa nacho ni kitu ambacho kilitegemewa kwamba Ujerumani hatofika mbali, lakini sio kwa staili hii ya kuondoka katika hatua ya makundi. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeshtua, na kwa kweli hata ukiangalia sasa hivi Ujerumani baadhi ya balozi zake wameshusha bendera nusu mlingoti kwa kuonesha kwamba huu ni kwetu sisi ni zaidi ya matokeo, bali ni msiba.
msiba.
Sio kitu cha yani sio kitu cha kawaida kwao kuondoka katika hatua ya makundi. Kwa hiyo ni jambo ambalo limewasononesha wengi, hasa wadau wa soka.
Lakini kuna minong'ono sasa, watu wanajua ukipata tatizo wanaunganisha matukio, wakimtaja mchezaji wa Manchester City alioondolewa katika hatua za mwisho mwisho, Sane, kwamba kukosekana kwake kwa sababu mchezaji huyu katika harakati za Manchester City kutoa ubingwa wa England alitoa mchango mkubwa, lakini kocha Joachim Löw hakumuunganisha katika kikosi chake. Watu wanajaribu kuunganisha hapa, huyu mchezaji hakuwepo katika timu ya taifa, pengine imechangia kwa kiasi kikubwa huyu hawa Wajerumani kuswagwa na mapema katika fainali za mwaka huu.
Kwa namna moja au nyingine kumkosa Leroy Sane kwenye mashindano ya kombe la dunia inaweza kuwa sababu moja wapo ya Ujerumani kufanya vibaya, lakini kwa upande mwingine sidhani kwamba kumkosa Leroy Sane ni sababu. Ukija kuzungumzia upande wa kumkosa Sane kama moja ya chanzo kilichosababisha Ujerumani ni kwamba Ujerumani ilionekana haina plan B, haina mbinu mbadala pindi inapokutana na mpinzani ambaye ameshangamua mbinu yao ambayo wanaitumia, kwa sababu Ujerumani asilimia kubwa ya aina mashambulizi ambayo wanatengeneza walikuwa wanatengeneza mashambulizi kupitia katikati, hasa kwa Mesut Ozil ambaye ni mtaalamu wa kupiga pasi za mwisho. Sasa inapotokea wamekutana na timu ambayo imeng'amua mbinu ile, maana yake watahakikisha wanakata mirija ya Ozil kusambaza mipira kwenda kwa washambuliaji. Kwa hiyo sasa hapa inahitajika aina ya mchezaji ambaye atakuja na mbinu mpya, ambaye Leroy Sane kama anavyofahamika ni mchezaji ambaye anaweza kukimbilia pembeni na kupiga cross ambazo zina madhara, au akatokea pembeni akaingia akatengeneza nafasi. Sasa hiki ni kitu ambacho tumekiona kwa Ujerumani, kwa sababu mbinu yao ilionekana kama imegundulika na wapinzani, ndio maana ikawa rahisi kwao kufungwa. Lakini kwa upande mwingine Leroy Sane amekuwa hana takwimu nzuri katika timu ya taifa. Kwa hiyo tunaweza tukamlaumu Joachim Löw baada ya timu kutolewa, lakini huyo Sane mwenyewe tangu ameanza kuchezea timu ya taifa hajafikisha hata magoli 4 na hata kutoa pasi za mwisho za mabao hazijafika hata 5 tangu ameanza kuchezea timu ya taifa ya Ujerumani. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye anaonekana kama anacheza kibinafsi zaidi na sio mchezaji wa kitimu.
Sasa kwa msingi huo sasa, Joachim Löw amekaa katika timu ya taifa ya Ujerumani miaka 12. Sasa kuna minong'ono, je, kunatakiwa kocha mwingine mbadala? Unadhani matokeo haya kuondoka mapema kwa Ujerumani ndio hivyo tena, mlango ushafunguka kwa Joachim kuondoka kumpisha mwingine kama alivyofanya Joachim Klinsmann kipindi kile?
Unajua wenzetu, kocha anapopewa timu au anaposaini mkataba wa kuifundisha timu anakuwa na malengo ambayo uongozi husika utawala wake umekuwa umemwekea, na bila shaka kwa nchi kama Ujerumani malengo sio kuondoka katika hatua ya makundi, malengo ni kuchukua ubingwa au kufika katika nafasi za juu, kumaliza hizo hata kucheza fainali ya kombe la dunia au mashindano ya Ulaya, kwa sababu ndo lengo kuu la timu ambayo ina kikosi kipana na kikubwa kama Ujerumani na timu bora. Kwa hiyo kimsingi Joachim Löw hivi karibuni alisaini mkataba mpya kabla ya kuanza kombe la dunia wa kufundisha Ujerumani mpaka mwaka 2022. Kwa hiyo hali hii inapotokea, maana yake sasa watu wana hasara kumpa fedha na kuvunja mkataba wake, kwa sababu kile ambacho alikitegemea ameshindwa kukitimiza na ameondoka kwa aibu. Na siku zote Tunasema kwamba makocha wapo kwa ajili ya kutimuliwa. Kwa hiyo sidhani kama Joachim Low ana muda mrefu tena kuwepo katika timu ya taifa ya Ujerumani. Pengine kama walikuwa wanataka atengeneze kikosi kupitia mashindano ya kombe la dunia, inawezekana akaendelea kubakia, lakini kama amekwenda na kikosi kile, amewacha wachezaji wengi vijana ambao walionyesha kiwango bora katika mashindano ya kombe la mabara, wengi walitegemea kwamba hili ndio itakuwa mwanzo wa Ujerumani mpya, ameshindwa kuwatumia na timu imefanya vibaya. Maana yake sasa Wajerumani sana kama watakuwa na cha kupoteza dhidi yake. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe naona kabisa Joachim Low maisha yake ndani ya Ujerumani yanaelekea ukingoni.
Na maisha ya kocha wa Ujerumani yanaelekea ukingoni, lakini pia maisha ya soka barani Afrika kama vile yanatetereka kwa sababu timu nne tayari zishasagwa katika hatua ya mwanzo. Matumaini yamesalia kwa timu moja tu ya Senegal. Unadhani kina Mane wanavyofanya uzuri pale Liverpool England wanaweza wakaivusha Afrika katika hatua hii na kuingia robo finali ikiandika historia kwa mara ya kwanza? Mtizamo wako baada ya timu kama nne hivi kuondoka, na kikubwa zaidi Misri ikimtegemea sana mchezaji wake ambaye kidogo aliingia na majeruhi aliyopata wakati wa klabu bingwa barani Ulaya, lakini hakuvuma sana, Salah. Vipi sasa Afrika?
Anguko la timu za Afrika kwa kweli safari ni kubwa, kwa sababu unapoingiza timu tano alafu nne kwanza za kwanza zinaondoka mapema kabisa katika hatua ya makundi, huku moja ikiwa imebakiza hapo, moja nyingine ambayo inaingiza hewa, nyingine imeshafeli. Si jambo la kujivunia wala sio jambo la kuona kwamba ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nadhani Senegal yupo katika wakati mgumu kwa sababu anakutana na Colombia ambao wenyewe nao wana pointi 3 na Colombia anahitaji matokeo. Kwa hiyo ile ni mechi ambayo nadhani kila mmoja anajua kabisa kupoteza ni kujiweka katika hatari mbaya. Kwa hiyo si mechi rahisi, na ukizingatia kwamba Waafrika tumekuwa na tatizo moja, tumekuwa na tabia ya kuridhika katika michezo kama hii ambayo ni ya umuhimu na michezo ambayo inaamua hatima yetu kwenye mashindano kama haya. Angalia mchezo kati ya Senegal na Japan. Senegal aliingia katika mchezo ule akihitajika kupata ushindi ili aweze kusonga mbele, na safu yake ya ushambuliaji ikafunga kweli magoli mawili, lakini bado akaruhusu magoli mawili. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa jinsi gani Senegal bado, pamoja na kwamba wanaonekana kama ni tegemeo pekee la Afrika kufika mbali katika mashindano haya, bado nao wanaonekana wana tatizo katika safu ya ulinzi, na unapokutana na timu kama Colombia ambao wana takwimu nzuri, wamefunga magoli 4 katika mechi mbili ambazo wamecheza, si jambo la kulichukulia katika hali ya kawaida au kuwadharau Colombia kwa sababu wanashika nafasi ya tatu, kwa maana kwamba makosa yote ambayo utafanya kwenye eneo lako yatakugharimu. Kwa hiyo ni nafasi ngumu kwa Senegal kuliko watu ambao wanafikiria.
Nafasi ngumu kwa Senegal kama wanavyofikiri, lakini pia kuna nafasi ngumu nyingine inajitokeza sasa kwa waamuzi wa michuano hii, hasa inapozungumzwa teknolojia inayotumika kwa waamuzi kufuatilizia kitu kinapotokezea utata. Na utakumbuka mwenyewe Ronaldo alizusha sokomoko, alifanya tukio ambalo mwamuzi alipokwenda kuchungulia akamlima kadi ya manjano, wengine alidhani angepewa kadi nyekundu. Nigeria wanasema imezulumiwa kwa sababu ile beki moja alipandisha mikono juu na kisha kushika au kunao mpira wakidhani ingetolewa penalty, lakini haikutolewa penalty. Na haya ni baadhi ya mambo ambayo watu wanaihoji teknolojia. Unadhani imetoa msaada katika kurahisisha maamuzi ya marefari?
Kwa mtazamo wangu, najua watu kinachowachanganya wengi ni kwamba wanasahau kwamba wanachoamini kwamba kinachotoa uamuzi ni teknolojia, wakati hapana. Kinachokifanya teknolojia ni kurudia tukio ili kumrahisishia mwamuzi kuona kwamba hichi kilichofanyika kilikuwa ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo mwisho wa siku utashi wa uamuzi wa tukio husika unategemeana na kile ambacho mwamuzi amekiona au anakihisi yeye katika ile tukio husika. Nitatolea mfano mmoja kwamba ukija kuchukulia mechi ya Argentina na Nigeria, tuliona tukio la mchezaji Marcos Rojo alinawa mpira wakati anajaribu kuokoa kwa kichwa akiwa anagombea mpira na Odion Ighalo, lakini kwa utafsiri wa sheria ya foul na misconduct, yani faulo, uchezaji wa faulo na utovu wa nidhamu, mpira ambao kuna aina mbili za makosa ya kushika. Hasa kuna mpira kufuata mkono na mkono kufuata mpira. Tunasema penalty ni pale inatokea pale ambako mchezaji anaponawa mpira kwa makusudi. Hii ni penalty ambayo mwamuzi hahitaji utashi, lazima anyooshe kwamba ni penalty. Lakini inapotokea mchezaji yupo katika harakati za kuokoa mpira, kwa sababu mchezaji anaporuka juu, maana yake kwamba uwezi ukaokoa mpira huku mikono umeirudisha chini au labda umeikunja. Hapana, lazima mikono yani uinyanyue kwa lengo la kupata balance ya kuruka. Sasa inapotokea, kwa sababu ukiangalia Marcos Rojo, lengo alikuwa ni kushika, lengo alikuwa ni kuokoa mpira, na alianza kuupiga mpira kwa kichwa, Ule mpira ukadondokea kwenye mkono. Hiyo hatusemi kwamba ni deliberate, yani tunasema haikuwa ni kwamba aliamua kushika kwa makusudi, bali alikuwa katika harakati za kuokoa mpira ndio ulienda kufuata mkono. Kwa hiyo pengine utashi wa mwamuzi ukaja kuona kwamba kwa sababu tunasema mpira unapofuata mkono ni kwa maoni ya mwamuzi anaweza akaweka penalty au asiweke, sio lazima, yani ni utashi wake. Sasa mwamuzi baada ya kwenda kujiridhisha kweli akaona kwamba Marcos Rojo alianza kucheza mpira kwa kichwa ukadondokea kwenye mkono, haikuwa utashi wake yani hakupanga kwamba ashike kwa makusudi, na ndio maana akaamua kwamba hii sio penalty, tuendelee. Lakini watu wanashindwa kama hii teknolojia wanasema kwamba inanyonga baadhi ya timu au Nigeria dakika chache kabla ya hapo walinufaika na teknolojia hiyo kupata penalty ambayo bado pia ilikuwa ni kama ni ya utata, kwa sababu mnapokuwa kwenye kona wote mnashikana, wote walikuwa wameshikana Mascherano na mchezaji wa Nigeria, lakini akaonekana kama Mascherano ndo amemvuta zaidi mwenzake akadondoka chini. Kwa hiyo ni malalamiko ambayo mara nyingi huwa yanatolewa kwa timu moja inapoumia na inakuwa yana manufaa kwa upande mwingine, lakini sioni kwamba teknolojia imekuwa ni mbaya kiasi hicho kama ambavyo watu wanajaribu kutuaminisha.
Naam, basi ni hayo tu ambayo tumemudu kukuandalia kwa siku ya leo, tukitupia macho michuano inaendelea huko Urusi, kombe la dunia, kombe ambalo linavuta mashabiki wa kandanda kutoka duniani kote. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.